Habari za wakati mtazamaji wa Alama Online TV, karibu sana kwenye Mkeka Sports Update. Mimi naitwa Hakim Chevi, mfalme wa kabumbu. Siku ya leo Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa 8 2024, mbilinge mbilinge za ligi kuu soka Tanzania bara zimeendelea huku vilabu mbalimbali vikiendelea kutupa karata zao kutafuta alama tatu kwenye michezo ambayo wamekuwa wakishuka kuweza kuitafuta. Na siku ya leo tumeshuhudia majira saa 10 jioni katika dimba la KMC Complex ambapo wanamnyama Simba Sports Club alishuka dimbani kuweza kutafuta alama tatu zingine kwa mara ya pili katika mzunguko wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League. Na mnyama siku leo ameweza kuibuka na kumkanda vibaya kweli kweli Fountain Gate, zamani ikifahamika kama Singida Fountain Gate, goli 4-0. Magoli pekee yakifungwa na Edwin Balua, Valentino Mashaka akifunga pia striker magoli, husu mwingine ni Steven Desse Mukwala sambamba na Jean Charles Ahoua, magoli manne yakiwekwa kimiani na Simba Sports Club kuendelea kusalia kileleni msimamo wa ligi akiwa na alama 6, akiwa amekusanya magoli ya kufunga magoli 7 akiwa na clean sheet 2. Musa Pimpin Kamara mchezo wake wa pili ligi kuu NBC Premier League akiwa hajaruhusu goli lolote, hivyo Simba wanaondoka na clean sheet wakiwa na faida magoli 7. Lakini kwa upande wa shirikisho, kombe la shirikisho, vilabu vyetu ambavyo vinashiriki, Coastal Union alishuka dimbani majira saa 10 hii leo kumenyana vikali na Bravo de Marquez kutoka pale nchini Angola na kuweza kutoa sare ya bila kufungana. Hivyo Coastal Union wanaondoka kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na tunasaliwa na timu mbili tu ambazo zinawakilisha kwenye mashindano ya kimataifa. Yanga akiendelea kusalia kwenye hatua inayofuata, hatua ya kwanza kwa maana kwamba CAF Champions League, lakini Simba yeye akiwa anamsubiria Al Ahli Tripoli kuweza kumenyana kwenye hatua ya kwanza kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 22 ikiwa ni tarehe za mchezo wa kwanza na mchezo wa pili wa marejeano. Hivyo tumebakishwa na timu mbili tu kwenye upande wa kimataifa, Yanga na Simba Sports Club. Simba shirikisho, lakini Yanga yeye klabu bingwa barani Afrika. Je, ni nini ambacho unakitazama baada ya Simba Sports Club kuweza kuibuka na ushindi siku hii ya leo? Timu yao imeendelea kufanya vizuri na inaonekana kuna muunganiko umeendelea kupatikana katika kikosi chao, hasa kwa wale wachezaji ambao wanatarajiwa kufanya makubwa kwenye kikosi cha Msimbazi. Hizi ni taarifa ndani ya Mkeka Sports. Tuambie na wewe una nini ambacho umeweza kukiona baada ya mtanange huu wa pili wa Simba Sports Club kuweza kupata matokeo ya ushindi mnene kweli kweli. Mimi King Chef, nyuma kamera ni Tenya Brown. Tukutane tena wakati mwingine kwenye kipindi hichi cha Alama Online TV Mkeka Sports.
Uongozi wa chuo cha Tusale Teachers Business and Planning College kilichopo mkoani Iringa wilaya ya Mufindi mjini Mafinga chenye ithibati na usajili wa NACTVET nambari REG mkwaju BETP mkwaju 084 na CU 140 unapenda kuwataarifu kuwa umeanza kudahili na kupokea wanachuo wapya kwa ngazi ya cheti na diploma kwa intake ya mwezi Julai hadi Septemba kwa mwaka wa masomo 2024 kwa kozi zifuatazo: diploma ya walimu wa shule za malezi awali na msingi, yani diploma in primary education, early childhood care and development, diploma in community development, diploma in procurement and supply. Lakini pia chuo kinatoa mafunzo kwa ngazi ya cheti kwa kozi za sekretario na kompyuta. Muombaji awe muhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au mwalimu mwenye cheti cha daraja la 3A au yoyote anayetaka kuhamia mwenye cheti cha MTA level 4. Hosteli ni bure, ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kwa maelezo na msaada zaidi piga simu namba 0754041510 au 0766366494. Wote mnakaribishwa.